Wewe unakaa single ili litimie neno gani?
You are staying single for what word to come to pass?
Go! Sema ayaya.
Ayaya.
Muulize jirani yako, wewe uko hivyo ulivyo,
Ask your neighbor, you are where you are today.
unatimiza neno gani?
What word are you fulfilling?
Mwamposa, nataka ujue walio single wanaojielewa, wanaojua wamekuja duniani, wapo duniani kwa ajili ya nini, wako hivyo ili yatimie maandiko. Ngoja nikupe maandiko karibu matatu ya haraka haraka. Vijana mtaani sasa hivi wanasema nakupa tatu za uso za haraka haraka. Andiko la kwanza ni Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mstari wa 32. Lakini nataka msiwe na masumbufu. Yeye asiyeoa hujishughulisha na mambo ya Bwana, ampendeze Bwana. Bali yeye aliyeoa hujishughulisha na mambo ya dunia hii, jinsi atakavyompendeza mkewe. Na 34 sema tena, iko tofauti kati ya mwanamke na kati ya mke na mwanawali. Yeye asiyeolewa hujishughulisha na mambo ya Bwana, bali apate kuwa mtakatifu mwili na roho. Lakini yeye aliyeolewa hujishughulisha na mambo ya dunia hii, jinsi atakavyompendeza mumewe. Ukiongezea neno hapo mbele unaweza kusema apate kuwa mchafu mwili na roho, lakini hilo ni mimi naongezea kulingana na hilo lililoongezewa hapo mwanzoni. Hatukatai kuoa, hatukatai kuolewa, lakini isitamkwe, isidhaniwe kutokuolewa, kutokuoa ni mkosi. Nasema haya na wakabili kwa mambo kama haya kwa sababu hii dunia mnaipeleka shimoni. Hawa watu mnawapeleka shimoni, hasa mnao motivate sana swala la ngono na zinaa, alimaarufu mnaita tendo la ndoa. Yaani hii dunia mnaipeleka shimoni. Tunakosa watu wanaoweza kufikiri asili ya binadamu, kutumia maandiko ya watu waliokuwa wa kuheshimika sana kwenye Biblia. Wenyewe walishauri nini? Hebu ni rudi nyuma hapa, some mstari wa 28. Lakini kama ukioa huna hatia, wala mwanamwali akiolewa hana hatia. Lakini watu kama hawa watakuwa na dhiki katika mwili wao, katika mwili, nami natamani au nataka kuwazuilia hayo. Kwa mtazamo wa Biblia, kuoa, kuolewa, utaingia kwenye dhiki. Lakini mtazamo wa hawa ma motivation speakers yao ambao wametapakaa huko, wanaongea ngono ngono ngono, kuzini mara mbili kwa siku, mara kila siku, mara tatu kwa wiki, mara sita kwa wiki. Yaani hawa ngono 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 zimejaa ngono ngono, utafikiri wana vichwa vya mbwa, wana akili za mbwa. Mara nyingi imeonekana kuoa, kuolewa ndio kitu, na ukioa ukiolewa lazima upambane, huyo mwanaume mwanamke muwe ngono ngono ngono, kulala kitanda, kusafiri, kulinga. Ni kweli ukiolewa huna hatia, ukioa huna hatia, ukifanya hayo huna hatia, lakini wewe jua kwa sehemu kubwa utafanya mengi ili kumpendeza mwanadamu, kumpendeza mmeo, kumpendeza mkeo, na hatimaye unakuwa mchafu ufahamu na mwili kwa kipande kikubwa. Wengi wa mlio spidi sana kwa hayo mambo ni wachafu akili, ni wachafu mwili, ni wachafu katika kila kitu. Hoja imekuwa ni andiko gani litatimia? Hoja imekuwa ni andiko gani wewe uliye single unatimiza nini? Najua watu wengine wanaweza kusema Mbarikiwa unajibu na vitu ambavyo ni kama mizaha. Kwa hali halisi ilivyo ni kwamba hiyo ndio habari ya mjini, yaani swala la kinachoitwa mahusiano, zinaa, ndoa, yani hata mabinti wanazunguka huku na kule kuombewa waolewe na nini, lakini wakati walioko kwenye ndoa wanalia kwa sababu kinachokuwa kimewakutanisha kwenye ndoa sio asili ya Mungu ya mwanaume na mwanamke kuishi pamoja.
Sijui. Anyway, tu nibaki kwenye swali. Wewe uko single ili litimie andiko gani? Nimesoma hilo la kwanza ambalo linatimia. Kama hilo hujaelewa basi Wakorintho wa kwanza 7 mstari wa 8, lakini nawaambia wale wasiooa bado na wajane, ni heri wakae kama mimi nilivyo. Watakuwa wamebarikiwa sana wakikaa kama mimi Paulo nilivyo. Bila shaka Paulo alikuwa ni mtu fulani mwenye nguvu sana katika hii dunia kupita makorokocho haya, popo hawa ambao ndo wanaonekana yani sasa hivi wanaula kwa utajiri wao. Nimalizie andiko la mwisho, ni mengi ila tunataka kwanza lisiwe la mwisho, niongeze lingine moja, ziwe ngumi nne za uso za haraka haraka. Nianzie Mathayo, nianzie Luka, no, nianzie tu Mathayo hapa pako tayari. Mathayo 19 mstari wa 12. Maana wako matoashi waliozaliwa hali hiyo toka matumboni mwa mama zao, tena wako matoashi waliofanywa na watu kuwa matoashi, tena wako matoashi waliojifanya kuwa matoashi kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Awezaye kulipokea neno hili na alipokee. Kwa hiyo wako single, wengine wako single ili kutimiza andiko hili, kwa sababu hoja swali limekuwa ni ili kitimie nini, ili litimie andiko gani? Nimetaka nikusaidie, lakini pia niusaidie na ulimwengu kwa sababu mimi naamini katika zamani ambazo mimi nipo, inawezekana mimi nikahubiri vitu vikaamsha binadamu anayeweza kuchukua maamuzi kama haya, kwa sababu Biblia imetoa hiari, awezaye kulipokea neno hili na alipokee. Paulo amesema aliye mjane ambaye hajaoa hajaolewa mpaka sasa, akiwa kama mimi amebarikiwa, lakini kama amejazwa mitamaa na aoe, hana hatia. Lakini isiwe kwamba uko single ndio mnafanya mabinti vijana waparamie lolote, waangushiwe jumba bovu. Malizie kwa andiko hili, ziwe jumla nne za uso za haraka haraka. Luka 23 mstari wa 29. Kwa maana tazama, siku zitakuja watakaposema, heri waliotasa na matumbo yasiyozaa na maziwa yasiyonyonyesha. Siku zitakuja. Leo fasheni sana hivi ambavyo inaonekana ni ngono ngono, kuoa kuolewa, usiolewa, ili timia andiko gani? Hayo nadhani yanatosha. Jiandae kwa kitabu ambacho kitakuwa na mada kadha wa kadha. Kwanza kitakuwa na title tu ngumu pale mwanzoni, tendo la ndoa lilivyo sababu ya mwanaume au mwanamke kushuka thamani machoni pa mkewe, mumewe na machoni pa jamii. Wachungaji wanaoombea ama humo ndani kutakuwa na mada pia inayosema vijana msioe wachungaji wanao waumini, mabinti msioe mabinti wanao kuwa wamepita mbele kuombewa. Hilo mnasukumiwa ni jumba bovu. Kibaya cha jitembeza, kizuri cha jiuza. Biblia imesema jinsi gani kijana ilinde njia yake kwa usafi wa mwenendo na vitu kadha wa kadha. Kwa hiyo hii mingi hii imetoka baa, hii mingi ni malaya imeshabunguliwa, hii inayopita kuombewa. Mimi ni mchungaji, mimi na mabinti ambao 100% ya mabinti walionielewa, waliosimama kwenye imani, wanatafutwa usiku na mchana na vijana. Pengine wenyewe ndio ambao hukaa na kusema, hebu wengine wanasema ngoja tujaribu hata na huu towashi kidogo. Nadhani mnamsikia sana Sifa. Lakini wengine wanasema hebu ngoja nisukumepo hata miaka 4, 5, 3 nione naweza nikafanya nini nikiwa bado binti peke yangu. Lakini wanatafuta usiku na mchana, kwa sababu neno la Mungu, binti akiokoka kabisa, tafuteni kwanza ufalme wake na mengine yote mtazidishiwa, sio mtaombewa. Kwa hiyo Sijui bwana, nimejibu humo, lakini nimechanganya na mambo mengine, kwa sababu hili nitahakikisha na ufanye ulimwengu unatafakari kinyume sana na shimoni unakwenda kuangushiwa, kwamba utanisikia, kwamba hamtanisikia, lakini itabainika kwamba alikuwepo mwanadamu ambaye aliongea kinyume na anguko na uchungu na huzuni ambayo mtakuja kuangukia baada ya sherehe nyingi hizi haramu zilizo na namna nyingi, zenye utapeli, zenye dhuluma, zenye upatu, zenye kulaghai watu na vitu kadha wa kadha. Asante. Sauti ya mtu aliyetoka gerezani sema, itengeneze njia ya Bwana, onyesheni mapito yake, ili atakayeteswa, atakayefungwa, atakayefiwa ama fae katika Bwana tangu sasa apate pumzika mara baada ya tabu yake. Tazama, Mungu mwenye haki yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.